Wananchi wa eneo la Mlole manispaa Kigoma Ujiji mkoani Kigoma wameruhusiwa na serikali kuendeleza makazi katika eneo hilo baada ya zuio ambalo limedumu kwa muda wa miaka 13 kutokana na tishio la kimazingira ambalo linaweza kuathiri ziwa Tanganyika. Zuio hilo limetolewa na Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2009, ambapo mamlaka za mazingira zilifanya utafiti juu ya uendelezaji wa makazi katika eneo hilo ikiwa kama itaweza kuchangia kuongezeka kwa kina katika ziwa Tanganyika na kusababisha mafuriko kwa baadhi ya maeneo. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Nimesikia kwamba mto ule uliimarishwa vizuri na watu wa mamlaka ya bandari wamenithibitishia leo hii kwamba tokea mto ule ulipoimarishwa, lile jambo la kuingiza mchanga tena halipo tena katika eneo lile. Hii ndiyo taarifa niliyoipata leo hii. Maana yake mwanzo mto kumbe ulikuwa unazoa mchanga na kupeleka, na kwa sababu ulikuwa unamomonyoka. Baada ya mto ulivyoimarika, sasa changamoto ile imeondoka. Na ndio maana hata wao wamekiri wazi, waliweza kuwa na mtambo, umechukuliwa mtambo kwa lengo kubwa la kuweza kutoa mchanga, lakini mtambo ule ulikaa muda wote haukufanya kazi, sababu huo mchanga wenyewe haupo wa kutoa. Lakini hata hivyo ukaja mtambo mwingine mdogo ulioletwa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi, kama mchanga ukiingia uweze kuondolewa. Mtambo ule nao ulikaa, na mitambo hiyo yote ilipelekwa Mwanza kwa sababu hapa ilikuwa haina kazi ya kufanya katika manispaa yake. Nimeona maelekezo ya serikali yalikuwa sahihi ya angalizo, kuona tusije tukafanya mbele. Ndio maana kiongozi mkubwa alitoa maelekezo watu wafanye kazi kubainisha. Sasa bahati nzuri maelekezo yale yametusaidia sana katika kipindi hichi cha mpito kutathmini kitu gani kilichoendelea. Jambo la kwanza, imebainika kwamba tatizo ni mto na mto umeimarika. Lakini kubwa zaidi, baada ya kufika lile eneo na kuona, nimejiridhisha kama waziri wa mazingira. Jambo la kwanza, lazima tutunze mazingira. Utunzaji wa mazingira hauna mbadala. Na hili sielekezi eneo hili, maana yake katika mkoa huu wetu wa Kigoma, ukiangalia mkoa wa Kigoma, ziwa hili limezunguka na milima. Tusipotunza mazingira, maana yake kwa ujumla wake tutaharibu kila kitu kilichopo katika mkoa wa Kigoma. Nilivyoona pale katika eneo lile, mkuu wa mkoa, yale maelekezo ya mwanzo yako sahihi. Kubwa zaidi sasa, watu pale waimarishe ujenzi wao wa miundombinu yenye kufuata matakwa ya kimazingira. Nyumba zijengwe zitazojali, kwa sababu manispaa washapima viwanja pale vizuri, na manispaa ichukue jukumu hili. Wale waliotengenezewa viwanja pale, viwanja, nyumba zote zijengwe kwa kujali mazingira. Ujenzi wa nyumba zote, ni marufuku mtu kujenga nyumba eneo lile kama hajapata kitu kinaitwa building permit, kibali cha ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo kila mtu apate anayetaka, wale ambao walipewa viwanja wajenge nyumba zao ambazo zina vibali vya mazingira. Na vibali hivyo, mkuu wangu wa mkoa, nielekeze manispaa ya Kigoma Ujiji, lakini sio Kigoma Ujiji, na manispaa na halmashauri ya Kigoma, kwa sababu tuna share hili ziwa kwa ujumla wake maeneo mbalimbali. Vibali vyote vitakavyotolewa, wale waliokuwa kando kando ya ziwa, vibali hivyo viwe shirikishi zaidi. Jambo la kwanza, lazima NEMC ihusishe katika kamati ya utoaji wa vibali. Inawezekana kwa mujibu wa mwongozo, sio wajumbe, lakini kama watu waalikwa kwa ajili ya kutoa utaalamu wao wa ushauri. Lakini hali kadhalika mamlaka ya bandari wahusike, mtaalamu wa mazingira wa mamlaka bandari ahusike kushauri katika hiyo building permit. Lakini watu wa zimamoto hali kadhalika. Na bahati nzuri mkuu wetu wa mkoa ni jemedari mkubwa katika upande wa zimamoto. Watu wa zimamoto wahusike katika utoaji wa vibali. Lakini vibali vile vielekeze kwamba mtu akijenga nyumba yake ajenge vipi ambayo itafanana na matakwa ya manispaa ya Kigoma. Kwa lengo kubwa ni kwamba Twende tukatunze mazingira yetu kwa ujumla wake wote. Isije ikatokea mtu anajenga kiholela holela. Nyumba lazima zifate masharti ya kimazingira.
Ukiloji kibali leo tarehe 1, nisingependa kuona tarehe 1 ya mwezi mwingine kibali tena hujapewa, ili tuondoe pia fursa ya watu kutaka kuwachuma watu wetu kwa visingizio vya vibali. Kwa hiyo strictly tutasimamia hilo kuona hatuanzishi usumbufu mwingine wa upatikanaji wa vibali. Na kwa maana hiyo idara ambazo zinahusika kila mmoja itatakiwa kuteua mtu atakayekuwemo kwenye hiyo kamati ya kutoa vibali. Wao ndio wapange ratiba kwa namna ambavyo watakuwa wamepokea maombi wavishughulikie, lakini lazima kuna chata hiyo ya huduma kwa wateja ya kuhakikisha kwamba ndani ya siku 30, hata kama ingekuwa ni jengo lenye complication ya kiasi gani, basi kibali kiwe kimetolewa. Lakini pia wananchi, msisite kama kutakuwa na mahali ambako mnaona mnaombwa rushwa. Hii serikali inakemea sana vitendo vyote vya rushwa. Hatuko hapa kwa ajili hiyo. Hatutaki kuichafua serikali ambayo imejitanabaisha kwamba haipendi rushwa. Hatupendi kabisa. Mimi sipendi, na maana yake nao waongoza wote wanatakiwa kuimba wimbo wangu kuhusu jambo hilo kwa kuichukia rushwa. Ndugu zangu wa Kigoma, tuna jambo moja. Kwanza, mji wetu unaendelea kung'aa. Tukijenga pale tujenge nyumba nzuri. Tukimaliza bali ya kujenga nyumba nzuri, hebu twende tutengeneze image yetu nzuri. Kuna wakati huwa anasema mambo ambayo sio. Mimi nataka kuwathibitishia kwamba sio kweli. Tukija kwenye mkutano hapo tuthibitishe kwamba sio kweli. Kuthibitisha kwenyewe ni kuja kwa wingi wetu. Kushukuru ni kuomba tena.